Mtazamaji, pindi watu wanapofunga ndoa, kwa kawaida baadhi hula kiapo kuwa daima hawatatengana kwa jua wala giza, jambo ambalo wakati mwingine husahaulika pindi kunapotokea jambo baya na hivyo kuwatenganisha wawili hao. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei anazamia kwenye makala ya mwanamke mmoja ambaye amevumilia kwa miaka 16 bila kushiriki tendo la ndoa baada ya mume wake kukosa nguvu za kiume na hata kutokwa na maziwa kwenye matiti yake.
Leo kwenye makala ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia mwanamke ambaye alikula kiapo takriban miaka 16 iliyopita. Ni mwanamke ambaye amejishajisha kwa kila hali ili kuhakikisha kuwa anafanikisha maisha yake. Naam, labda tu ungepata kutueleza kwa ufupi tu majina yako ni nani na shughuli gani ambazo unaendeleza?
Kwa majina anaitwa Mercy Muthoni, mimi ni mke wa Pastor Francis Geshoro. Tumekaa na yeye kwa muda wa miaka 16, na wakati tulikuwa kabla hatujaoana wote tulikuwa katika biashara na tukaja tukapata kuoana. Iliendelea vizuri mpaka mwaka wa 2007 ambapo tulianza kupata matatizo tofauti tofauti.
Kizingatiwa kuwa umekaa miaka 16 labda bila kuwa na ule uwezo wa nyie kupata mtoto, je, kuna baadhi ya changamoto?
Kabisa. Hii shida ilipokuja ikajulikana na tukafungua mioyo yetu kwa watu na watu wakajua yale tulikuwa tunapitia. Jambo la kwanza na vilile tulikuwa tunaambia watu ni ya kwamba hii hali yake ndio ilikuwa inasababisha tukose watoto. Kwa hivyo kitu cha kwanza kutoka kwa pande yangu, jamii zangu waliniambia mbona ukae na mtu ambaye hawezi kupatia mtoto, na nikafikiria vyema ninitorokee kwa wachungaji. Kulikuwa na shida moja ambayo pia ilikuwa na nilikuwa nashindwa vile mimi mwenyewe nitaikabidhi, maana wakati katika ile hali nguvu zake za kiume ziliisha, one juu ya stress na pia juu ya ile hali. So zilipoisha nikawa sasa ile mambo ya kitanda hakuna. Kwa hivyo nikatafuta mtu ambaye anaweza nisaidia juu pia mimi kama mwanadamu mwili wangu ulikuwa unahitaji ile service. Kwa hivyo njia tu naweza kumsaidia ni kuomba watu wa utu wema wamsaidie tu apate zile pesa 2.5 million.
Ungerudishwa labda takriban miaka 16 iliyopita, je, ungemchagua mumeo kuwa chaguo lako la roho tena hii leo?
Kabisa kabisa ningeolewa naye pia hata wakati huu, hata akiwa na ile hali aliyo nayo, maana mimi moyo wangu ninampenda na ninampenda kabisa na najua pia yeye ananipenda.
Je, Mercy Muthoni, unajiona mwanamke ngangari na ni kwa sababu gani?
Kabisa kabisa najiona nikiwa mwanamke gangari, maana mara nyingi hata wakati nimetoka nje na nimeongea na wamama hata katika vikundi, katika kanisa, katika pahali popote tunaenda, wengi ambao wameniambia zile mambo wanapitia, ninapata hakuna wengi ambao wamepitia kiwango ambacho nimefika, na wengi wananiambia Mercy, kama ni mimi siwezi vumilia.
Wanasema filisika ili ujue tabia mkeo, lakini licha changamoto tele, Mercy Muthoni amejitolea pakubwa kuhakikisha kuwa familia yake hii haitotengana kwa heri wala kwa shari. Ni wachache sana ambao wanaweza kuvumilia changamoto za ndoa. Hata hivyo, mwanamke huyu ana matumaini makubwa ya kufanikisha siku zake za halafu. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari,